Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, Willy Paul bado anamsakanya sana Diamond Platnumz na ameomba mpaka tagi kutoka kwa Eric Omondi ili mradi wamshambulie pamoja Diamond Platnumz, hali ya kuwa Diamond Platnumz amekaa kimya, hakutaka kuzungumza chochote. Hii ilikuwa ina maana gani? World Trending TV tukajaribu kutafuta wasaa ili tupige story na Diamond Platnumz ili apate kutuambia kwa nini ameendelea kukaa kimya kipindi Willy Paul anaongea vitu kadhaa kadhaa hivi akishirikiana pamoja na Eric Omondi kumchafua ama kumtupia madongo. Hii imekaje ndugu mtazamaji wa World Trending TV? Kabla tujaendelea, nikukumbushe ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification ama updates hizo. Naam, e bwana, Diamond Platnumz anasema kwamba yeye hawezi kupigizana kelele na watu wa Kenya kwa sababu watu wa Kenya yeye anaona ni kama ndugu zake, watu wa Kenya yeye ni majirani zake. Na vivyo hivyo katika kazi zake za mziki, Diamond Platnumz anasema kwamba ana mashabiki East Africa nzima ikiwemo nchi ya Kenya. Kwa hiyo Willy Paul kutaka kumuondoshea mudi yake, hicho kitu yeye hajakipenda, lakini hawezi kumjibu kibaya chochote Willy Paul kwa sababu yule ni msanii mwenzake. Huenda siku moja Willy Paul anaweza akakwama akaja akamfuata Diamond ili aje kuomba walau hata ushauri, sio tu pesa, walau hata ushauri. Lakini pia vivyo hivyo kwa Diamond anasema kwamba huenda na mimi ipo siku nitakwama kimawazo, itanibidi nimtafute mtu kama Willy Paul, twende tukabonge, anisaidie, anipe njia mbili tatu, kwa sababu hapa nilipokaa sio mimi, ni jitihada zangu, lakini pia nimemtanguliza na Mungu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndiye anaweza pia akanitoa hapa nilipo, maybe akaja akamweka Willy Paul. Kwa hiyo mimi sitaweza kujibu kitu chochote kutokana na vile ambavyo amenifanyia katika performance yangu. Sikufanya performance, nimeondosha trust kwa wasanii wenzangu wa Kenya, wa Tanzania, lakini pia kwa mashabiki zangu wa Kenya. Wameniona si kitu, hiyo yote kwa sababu yake. Najua huo ni mpango ambao ameutengeneza ili mradi yeye abaki pale. Diamond Platnumz anasema kwamba Willy Paul alijaribu kutengeneza kiki na kiki yake imefanikiwa, lakini mpaka sasa anasema kwamba siwezi nikampa like zozote Willy Paul kwa sababu mimi nikimjibu kwa jambo lolote baya basi itakuwa dhahiri mimi nachochea ugomvi huu uendelee, ama maneno haya ambayo anaendelea kunitupia tutakuwa tunazidi kuyapa kiki na mimi nitakuwa nazidi kumpromote yeye ili apate kuwa pale ambapo anahitaji kuwa. Hayo ni maneno kadhaa ambayo amesema Diamond Platnumz baada ya kushindwa kufanya performance katika festival ya Furaha, The City Festival pale nchini Kenya, baada ya sintofahamu zilizotokea kati yake yeye na Willy Paul pale backstage. Hicho kitu kilimfanya Diamond ashindwe kufanya performance, na hiyo nafasi alitumia Willy Paul kwenda kutupa jiwe gizani, kuondoka na kijiji chake baada ya Diamond kususia show. Lakini Willy Paul amekwenda kukutana na Eric Omondi ili mradi apate sapoti ya kumpiga madongo zaidi Diamond Platnumz ili waendelee kumshusha ama kumtekenya katika namna moja na mbili, ili mradi Diamond awajibu wao waendelee kupata like na vitu kama hivyo. Lakini Eric Omondi pia alimsupport Willy Paul kwa sababu ni msanii mwenzake kutokea nchini Kenya, kwa hiyo yeye amesupporti kwa sababu ni mtu wa Kenya mwenzake. Lakini kuna Wakenya wengi sana wamefunguka juu ya swala la Diamond. Wamesema kwamba Wakenya wengi mziki wetu ulikuwa juu sana nyakati hizo, lakini kwa sasa hivi mziki wetu umeshuka. Sasa ili mradi tufike pale, tunatakiwa tuishi vizuri sana na majirani zetu Tanzania, kwa sababu wao tayari mziki wao sasa hivi umeshashika hatamu, uko pazuri sana. Kwa hiyo sisi wa Kenya tunatakiwa tujishushe, na kujishusha sio mbaya, twende tukajishushe ili tuulize ndugu zetu, mmefanyaje fanyaje mpaka mmefika hapa, na sisi pia wa Kenya tupate kujiangalia wapi tulikosea mpaka tukadrop kama hivi. Wakenya wanasema kwamba tunakumbuka hapa juzi kati kulikuwa kuna sakata la rappers wa Kenya Khaligraph Jones na marappers wa Tanzania, lakini marappers wa Tanzania ni watu ambao walikuwa kimya, hawakutaka kuongea taarabu nyingi, ila kilichotokea, rapa mmoja wa kike kutokea nchini Tanzania Rosa Ree amekwenda kunyamazisha Kenya nzima.
Mashabiki wa Kenya wanasema kwamba hicho ndicho kitu kitakachokuja kutokea sasa kwa wasanii wote ambao wanaimba flavor za Kenya na kwa wasanii wa Bongo Flava. Kitakuja kutokea kitu ambacho hawatakuja wakaamini. Kwa hiyo mashabiki wa muziki wa Kenya ambao wanamkubali Diamond Platnumz lakini wanakubali kazi za wasanii wao wa Kenya wanasema kwamba hivi vitu ni ushamba na hatutakiwi kuviishi ikiwa sisi ni wana East Africa. Tunatakiwa tuishi as a family. Twende Tanzania tukafanye kazi, Watanzania waje Kenya wafanye kazi, ndipo mziki wetu ama sanaa yetu itakuwa zaidi. Hayo ndio maneno kadhaa ambayo ameongea mashabiki, lakini pia Diamond Platnumz ameongeza na kusema kwamba nawapenda Wakenya wote, hata ikitokea natengenezewa chuki na baadhi ya wasanii wenzangu wa Kenya ili mashabiki zangu wa Kenya mnichukie, mimi nitabaki kuwapenda wa Kenya, na ikitokea kuna festival nyingine ama performance nyingine natakiwa kuja kufanya, nipo radhi kuja kufanya.